Ilani kwa watazamaji wenye umri mdogo. Video ifuatayo ina picha za kuhuzunisha za ajali. Tunatoa onyo kwa yeyote asiyeweza kuvumilia kuangalia. Video hii ni kwa minajili ya kueleza watu yaliyojiri kwenye ajali iliyomuhusisha mpendwa wetu Peris usiku wa tarehe 8 mwezi wa 6 2026 mwendo wa saa 9 kukicha, aliyekuwa kwa gari Toyota Hilux Double Cabin dhidi ya gari aina ya Canter kwenye barabara ya Voi Maungu eneo la Ndara. Meza yetu ya habari imeweza kukutana na dereva wa Canter iliyohusika kwenye ajali na haya ndiyo maelezo yake ya aliyoyashuhudia kwa macho yake.
Mimi kwa majina ni Jackson Kirunga. Nilitoka Mtitu saa 10 nikaja nikalalia Voi. By saa 1 ndio nilikuwa Voi. Nikalalia Voi nikatoka saa 8 kwa nyumba yangu.
Uko na nyumba Voi?
Wakati nilipotoka kwa nyumba yangu mwili yani nikasikia haujisikii kuenda, nikachekicheki gari langu nikamaliza nikagurumisha kitambo lipandisho hili ikawa ni saa 9. Nikachomoka Voi saa 9 ya alfajiri. Na nilipotoka Voi nikaja wakati nakaribia Maungu sehemu inaitwa Ndara, nikasikia mlio nyuma ya gari yangu.
Mhm.
Ndio nilipoangalia hivi nikapata ni pickup imeniingia nyuma. Wakati natoa gari yangu kando, ile pickup ikaachilia gari yangu, ikajiroli ikageuka ni kama inaenda Voi. Sasa mimi nikashuka nikataka kuokoa, kapapa hapa hata huyo madamu amerushwa huko side ya nje, kapapata mzee yuko hapo, nikabidi sasa nifungue mlango ning'ang'ane na mzee nimvute, akanishinda, lakini kuna dereva mwenzangu akatokezea, tukaja tukasaidiana tukatoa mzee. Hiyo ndio ilikuwa.
Mm.
Okay, pole. Na after hapo ndio sasa after hapo mkapigia polisi.
Tukapigia wa polisi wakaja wakaconfirm, wakaita breakdown, hiyo gari ikaja ikavutwa, na mimi nikagurumisha gari nikalete polisi.
Okay.
Mm.
Yes.
Tunaona pande hii pia kumegongwa, sijui sasa bado kule walipokuingia walirudi pande hii na wewe ukagongwa na gari ingine.
Lakini hiyo ilikuwa imetokezea baadaye.
Oh.
Oh, ni baadaye sasa hiyo hiyo.
Sio saa hiyo.
Mm.
Oh.
Na wewe ulikuwa peke yako ama ulikuwa na mtu mwingine kwa gari?
Nilikuwa niko na kijana nimemchukua hapo junction ya kuingia na Voi Town.
Mm.
Nilikuwa nimemchukua hapo, alikuwa anaenda Mombasa. Nikawa nimembeba kama abiria.
Mm. So wewe na kijana wako nyote mlitoka vizuri?
Hakuko na sasa na gari iliingia nyuma.
Oh, iliingia nyuma.
Na sasa nikuulize yule msichana ambaye alikuwa pale alifariki hapo kwa hapo?
Alifariki papo hapo.
Okay.
Wakati ilipojiroli ule msichana alitolewa hapo kwa kiti akarushwa kwa kando.
Oh.
Mzee ndio alibaki wa gari. Kuona ule msichana yuko pale na amededi. Amedungwa na chuma hapa kwa mguu, akadungwa na chuma hapa kwa shavu ikamrarua.
Kwa shavu.
Mm. Na walikuwa tu wao wawili tu?
Sasa walikuwa tu wao wawili ndani ya gari.
Mm. Na hali ya mzee ama dereva uli okay, hadi alikuwa ametatizika sana ama alikuwa tu yuko vizuri?
Mzee hakuwa ametatizika juu alikuwa anaeleza kabisa.
Ah,
Ndio maana alinisaidia juu hiyo gari iliroli ikageuka.
okay.
Hasa ndio mzee traffic walipofika wakamuuliza mzee, imekuwaje mzee, unatoka wapi?
Mm.
Akamwambia mimi nimetoka Caltex, starehe zangu na bibi yangu.
Mm. Mm.
Sasa hii hata siwezi jua imeshaendaje, hata mkiniuliza siwezi jua na uenda wapi, na akasema aenda Kasigau.
Mm. Oh, walisema wanaenda Kasigau. Okay.
Oh.
Ah.
Ni sawa sawa.
Sawa, asante sana kwa hiyo habari. Tulitamani kujua, maanake hatukuwa tumepata mtu ambaye anaweza kutueleza, lakini tunashukuru angalau umefungua roho na pia umetuelezea. Otherwise pole pia kwa jambo hili. Nadhani unashughulikiwa alafu ndo uendelee na safari yako.
Mimi hata nimemalizana na hao watu, hata nilikuwa tu tunataka tu, kulikuwa kuna hiyo mguu alafu na hizo betri ndio nashughulikiwa na bosi wangu, ndio huyo hapa amefika, ndio ananishughulikia.
Ah, ah, ni sawa sawa.
DJITO.com.
Empress Peris dada.
Kasigau inalilia mwana wake, lakini jina lako litaishi milele. Tarehe 8 mwezi wa 6, habari nzito zilitufikia. Ajali ilikukatiza ghafla, ukatuacha katika simanzi kuu. Ulikuwa nuru kwa vijana wengi, tabasamu lako lilifuta huzuni. Ulichekesha wengi kwa upendo na kusaidia jamii bila kuchoka. Peris, dada yetu mpendwa, umetuacha na majonzi makubwa. Kasigau inalilia mwana wake, lakini jina lako litaishi milele. Mikono yako iliwafariji wengi, maneno yako yalitia moyo. Ulikuwa rafiki wa kila mmoja, moyo wako ulikuwa wa dhahabu. Leo vijana wanalia kwa uchungu kwa kumpoteza nguzo ya jamii, lakini matendo yako mema yataendelea kuzungumza milele. Mungu akupokee kwa mikono yake, malaika wakulinde milele. Ingawa mwili umetutoka, roho yako itaendelea kuishi mioyoni mwetu. Peris, dada yetu mpendwa, umetuacha na majonzi makubwa. Kasigau inalilia mwana wake, lakini jina lako litaishi milele. Lala salama, Empress Peris. Pumzika kwa amani dada yetu, tutakukumbuka siku zote mpaka tutakapokutana tena. Pumzika kwa amani, Empress Peris.
DJito.com. DJito.com. DJito.com.